Unajua conmen ni wengi, tuko na conmen wengi mpaka serikali yenyewe ni conmen.
Look at what we have signed, and we must remain as ODM. And we've signed and agreed that we'll work together up to 2027.
Good morning watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Na watazamaji, hali ya wasiwasi imeanza kushuhudiwa ndani ya broad-based government. Wanachama wa UDA na serikali ya Kenya Kwanza kwa ujumla wameanza kuingiwa na wasiwasi kuhusiana na Raila Amolo Odinga na chama cha ODM kwa ujumla kama kitasimama na William Samoei Ruto na kumsupport kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Matamshi ya Raila Amolo Odinga kuhusiana na msimamo wa ODM tunapoelekea kwenye ule uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027, matamshi yake yameleta hali ya hofu ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Hawajui kama huyu Raila Amolo Odinga atasimama na wao ama atajitenga na atafute presidential candidate ambaye atakuja kugombania kiti cha urais dhidi ya William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Sasa hivi watazamaji wangu, ni dhahiri kabisa ya kwamba huyu Raila Amolo Odinga hayuko tayari kumsupport William Samoei Ruto. Ule mkataba ambao walitia saini kufanya kazi ndani ya broad-based government unawaruhusu tu wafanye kazi mpaka mwaka wa 2027. Lakini baada ya hapo hakuna mahali popote ambapo walieka agreement ama kuelewana eti ODM ama Raila Amolo Odinga itamsupport William Samoei Ruto kwa muhula wa pili. Raila alitupilia mbali madai ya kwamba eti Raila Amolo Odinga ama chama cha ODM kitakuja kumsupport William Samoei Ruto kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027, kwani hawajui ODM yenyewe inaweza kusimamisha presidential candidate yenyewe. Yanayopangwa sasa hivi ndani ya ODM, watazamaji wangu, ni Raila tu Amolo Odinga ndio anajua anachokipanga, kama atakuja kumsupport William Samoei Ruto ama atasimama kivyake kwa mara nyingine. Aliwaonya viongozi wa ODM, watazamaji wangu, ambao wamekuwa wakieneza ajenda ya two term ya kwamba eti William Samoei Ruto atakuwa two term president. Hakuna jambo hilo, watazamaji wangu, ambalo limezungumziwa ndani ya ODM. Hiyo tu ni kumpatia William Samoei Ruto hopes, lakini ukweli ni kwamba ODM, watazamaji wangu, sasa hivi imeanza kutoa makucha, imeanza kujiondoa polepole tu ndani ya hii broad-based government. Mnajua watazamaji wangu, William Samoei Ruto aliambiwa na akaonywa kitambo kuhusiana na usaliti ambao ungetokea ndani ya hii broad-based government. Alionywa kuhusiana na Raila Amolo Odinga ya kwamba hawezi kusimama na yeye kwenye uchaguzi mwingine wa kumpatia muhula wa pili pale mwaka wa 2027, na tayari dalili zimeanza kuonekana, wanachama wa ODM wameanza kulalamika kuona ya kwamba kuna usaliti. Raila Amolo Odinga ameshiba na sasa ni kama hana haja na William Samoei Ruto. Hawa wanachama wa ODM wamesahau ya kwamba ni William Samoei Ruto ndio ako na haja na ODM kuliko vile ambavyo ODM iko na haja na huyu William Samoei Ruto. ODM haimuhitaji William Samoei Ruto ili kuweka presidential candidate ama kung'ang'ania kitu chochote pale mwaka wa 2027. Lakini huyu William Samoei Ruto, watazamaji wangu, yeye anamtumainia sana Raila Amolo Odinga akuje kumsupport pale mwaka wa 2027. Hii serikali ya Kenya Kwanza ni kama imeshikiliwa na Raila Amolo Odinga sasa hivi, na ndio unaona hawa wanachama wa UDA wamekuwa wakinyenyekea sana kwa Raila Amolo Odinga angalau aweze kumsupport William Samoei Ruto kwa muhula mwingine pale mwaka wa 2027. Baada ya yale matamshi ya Raila Amolo Odinga kuhusiana na msimamo wa ODM tunapoelekea kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027, viongozi wa UDA wameanza kujitokeza, wameanza kumkashifu Raila Amolo Odinga kwa usaliti ambao anataka kumfanyia William Samoei Ruto tunapoelekea kwenye uwe uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Oscar Sudi ni mmoja ya viongozi ambao wamekuwa marafiki wa Raila Amolo Odinga baada ya kutengenezwa kwa broad-based government. Lakini sasa hivi watazamaji wangu, kulingana na vile hali imeanza kushuhudiwa tena, huyu Oscar Sudi ameanza kumkosoa Raila Amolo Odinga na kumwambia ya kwamba hana shukrani kabisa, hata baada ya kuletwa ndani ya serikali, kufaidika, kupewa mawaziri, kupewa nafasi kubwa ndani ya serikali. Sasa huyu Raila Amolo Odinga anataka kumsaliti William Samoei Ruto na kukataa kumsupport kwenye muhula mwingine wa mwaka wa 2027. Unajua watazamaji wangu, hawa wanachama wa UDA Nia yao ni kama ilikuwa huyu Raila Amolo Odinga akuje kumsupport William Samoei Ruto kwenye kinyang'anyiro cha urais cha mwaka wa 2027, jambo ambalo sasa limeanza kuonekana ni vigumu kufanyika. Yaani hata wao hawakuwa na haja na kufanya kazi na serikali ya Kenya Kwanza ama kumleta Raila Amolo Odinga ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ili wasaidiane. Nia yao kubwa ilikuwa ni kwa sababu za kisiasa, kufaidika kutoka kwa Raila Amolo Odinga kwenye ule uchaguzi ujao mwaka wa 2027. Wanachama wa serikali ya Kenya Kwanza wanahofia ule upinzani ambao utatengenezwa na Raila Amolo Odinga pamoja na viongozi wengine wa upinzani endapo Raila Amolo Odinga atajiondoa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Oscar Sudi kuna ujumbe fulani ambao aliuzungumzia baada ya Raila Amolo Odinga kusema ya kwamba hakuna kitu kama two term na wao hawako kwenye upande wa two term kwa njia yoyote ile. Bado hawajafanya maamuzi ya kwamba watamsupport William Samoei Ruto ama watasimama kivyao kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Kuna hizi habari mtazamaji wangu ambazo ningependa kukusomea kutoka kwa Oscar Sudi akizungumzia kuhusiana na usaliti ambao huenda ukatokea pale ndani ya broad based government kutoka kwenye upande wa ODM. I am shocked by Raila Odinga's sentiments from yesterday's ODM parliamentary group meeting. After all that Ruto has done for him, how can Raila turn around and deny any agreement to support him in 2027? I have always said, once Raila has eaten and is full, he leaves the dining hall without even saying thank you. Raila cannot be trusted. Who knows, maybe he is already talking with Wamunyoro and Matiang'i. Ni hayo kwa sasa. Huo ndio ujumbe wa watazamaji wangu tunaupata kutoka kwa mbunge wa Kapseret kutoka kule Bonde la Ufa, Oscar Sudi, akizungumzia kuhusiana na Raila Amolo Odinga, akisema kwamba sasa Raila Amolo Odinga hawezi akaaminika kabisa, na huenda hata amekuwa akienda kule Wamunyoro kwa Rigathi Gachagua na kufanya mikutano na Fred Matiang'i ambaye ndio presidential candidate kutoka kwenye upande wa Jubilee kwenye kinyang'anyiro cha urais wa mwaka wa 2027. Sasa ndio hii serikali ya Kenya Kwanza ama wabunge wa UDA wameanza kugundua kwamba huyu Raila Amolo Odinga hawezi kuaminika, kwani wao hawajakuwa wakijitazamia vile ambavyo Raila Amolo Odinga amekuwa akiingia ndani ya serikali ambazo zimekuwa zikitangulia hapo awali. Sasa hivi ndio anakuja kulalamika. Wakitengeneza broad based government na Raila Amolo Odinga, walijua kabisa Raila ni kigeugeu. Raila huenda akawageuka dakika yoyote ile na kurudi kwenye upande wa upinzani. Unajua Raila yeye anapenda kusikiza ground sana na anafuata vile ambavyo supporters wake wanasema, na itakuwa ni vigumu kwa Raila Amolo Odinga kuamua kumsupport William Samoei Ruto kwa serikali ambayo anajua inachukiwa na asilimia zaidi ya 70 ya wananchi wanachukia serikali ya Kenya Kwanza na uongozi wake. Kwa hivyo Raila Amolo Odinga kuingia tena na kumsupport William Samoei Ruto kwa muhula mwingine baada ya uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027 inamaanisha kwamba sasa yeye atakuwa amejiingiza kwa masaibu, atakuwa amemaliza chama cha ODM ambapo wanachama wengi watajiondoa, supporters wake pia hawato support tena William Samoei Ruto pamoja na Raila Amolo Odinga kwenye huo uchaguzi ujao mwaka wa 2027. Watazamaji, nataka niwapatie fursa uweze kusikiza ujumbe kutoka Watazamaji, nataka niwapatie fursa msikize ujumbe kutoka kwa mbunge Oscar Sudi akizungumza hapo awali kabla ya Raila Amolo Odinga hajaingia ndani ya broad based government. Hawa viongozi waliona kabisa Raila Amolo Odinga atakuwa msaliti siku moja, lakini kwa sababu walitaka kutuliza joto la kisiasa ambalo lilikuwa linashuhudiwa pale mwaka wa 2024 wakati vijana wa Gen Z waliandamana pale mwezi wa 6, hawakuwa na budi ila kumuita Raila Amolo Odinga na kumkaribisha kwa meza. Sasa ni huyu Raila Amolo Odinga wanasema ya kwamba ameondoka kwa hiyo meza bila kuwaaga na bila shukrani. Hebu msikize mbunge Oscar Sudi, mtazamaji wangu, lakini kwanza na kuomba wewe mtazamaji ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo kwa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Wakati Raila Odinga alienda kufanya handshake na Uhuru Kenyatta, wewe unajua vizuri sana ya kwamba watu wangapi wamekufa kwa mkono ya Raila Odinga. Watu wangapi wamekufa kuanzia 2000, kuanzia 1992 kuja tu hiyo muda yote, the worst one ilikuwa 2007, 2008. Although waliwekelea watu makosa watu wengine, lakini Wakenya wanajua vizuri sana watu wangapi walikufa, Wajaluo wangapi walikufa. 2017 Wajaluo wangapi wamekufa.
Juzi nimeshangaa bado Wajaluo wanaenda kwa barabara. Tumepoteza polisi, tumepoteza ndugu zetu kama wanne kwa hii maandamano hii ya jana hii. Wamechoma msikiti, wamechoma kanisani, lakini maajabu, badala ya kwenda kuambia pole wenye wamewawa ama kwenda kuangalia ama uamuke kwanza asubuhi uambie watu wako tunaenda kufanya maandamano, lakini msipore mali ya wenyewe. Wewe umeamuka umeenda kuangalia damu ya kondoo ya sponsor Uhuru Kenyatta, kondoo na watu wenye wanakufa kila siku. Sijasikia ukiongea kuhusu ule mwanabiashara alichomewa supermarket Kisumu. Sijasikia ukiongea kuhusu ule mwanabiashara wa Pistop aliporwa mali yake Kisumu, baa yake na kila kitu. Sijasikia ukiongea kuhusu yule msichana ama ni mama mwenye alipora kioski yake na wakafunja friji zake zote na ni Mjaluo mwenzenu. Sijasikia ukiongea kuhusu ndugu zako ama watoto wako ama vifaranga vyako wenye wameingia mochari. Mochari, imagine.
Mtazamaji, kama serikali ya Kenya Kwanza imeanza kuona ya kwamba Raila Amolo Odinga hawezi akaaminika na huenda akawasaliti ndani ya hii broad based government, basi haina haja ya uwepo wa kuendelea kufanya kazi na hii broad based government. Waivunje hii broad based government, Raila arudi kwenye upande wa upinzani, naye William Samoei Ruto ang'ang'ane na serikali yake kivyake mpaka pale mwaka wa 2027, kwa sababu hata kabla ya Raila Amolo Odinga hajaingia kwa serikali ya Kenya Kwanza, bado William Samoei Ruto uongozi wake ulikuwa ni mbaya, ulikuwa unapingwa, ulikuwa unachukiwa na wananchi, na kwa hivyo hata baada ya Raila Amolo Odinga kuingia pale bado hakuna tofauti kubwa ambayo imeweza kuonekana. Hata sasa hivi ni kama ndio mambo yanazidi kuwa mabaya zaidi. Usisahau ya kwamba watazamaji wangu, hii broad based government kama tu vile ambavyo nimekuwa nikiwaelimisha kwamba imeleta mgawanyiko ndani ya ODM. Kuna mgawanyiko mkubwa ambao unashuhudiwa ndani ya ODM kuhusiana na wanachama ambao wana support na wale ambao wanapinga. Yaani ni kama kuna vita zimeingia tu kwa sababu ya kumsupport William Samoei Ruto ama kusupport broad based government. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na msimamo wa Raila Amolo Odinga tunapoelekea pale mwaka wa 2027 na kusema kwamba hakuna kitu kama two term, hawajaamua kama watamsupport William Samoei Ruto kwenye uchaguzi mwingine pale mwaka wa 2027. Mtazamaji, kwa maoni yako wewe unaona Raila Amolo Odinga kweli atamsupport William Samoei Ruto kwa muhula mwingine ama atajiondoa na kusimama kivyake kuleta presidential candidate ambaye atakuja kugombania kiti cha urais dhidi ya William Samoei Ruto? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.